Uhali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, na kwa siku nyingine tena katika kifurushi cha Mwananchi Digital tunakupeleka katika uwanja wa vita inayoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Ni uamuzi wa binadamu mmoja tu aliyeigawanya dunia vipande viwili. Baadhi wanamuita mbabe wa dunia, huku wengine wakimuona mshamba anayetengeneza hofu ya kujutia zawadi ya kuishi. Si raia wa Ukraine tu wanaoendelea kupoteza uhai, mali na uharibifu mkubwa, bali hata ndugu zake Warusi wameanza kuonja joto ya vita vya kiuchumi vinavyotokana na vikwazo zaidi ya 20 vinavyotishia usalama wa kiuchumi na maisha ya watu wake. Katika makala hii nitakupitisha katika vikwazo 15 vilivyoanza kusumbua roho ya paka aliyonayo Putin katika msimamo wa kutositisha vita hivyo kwa sasa katika mazungumzo yanayoendelea hadi pale hoja zake zitakaposikilizwa na kukubalika. Wadadisi wa duru ya kimataifa wanasema chanzo cha Putin kuanzisha vita hizo kinachagizwa na sababu mbalimbali, lakini kubwa hasa ni ile sababu ya kiusalama dhidi ya mpango wa NATO kujipanua ndani ya jirani yake Ukraine. Ukraine kujiunga NATO inatajwa kupunguza usalama wa Urusi dhidi ya maadui zake. Sasa hebu tutazame vikwazo vilivyoanza kumwandama Putin tangu kuanza kwa mapigano hayo. Kiuchumi, viongozi wa nchi za magharibi tayari wamezuia mali ya Benki Kuu ya Urusi na kupunguza uwezo wake wa kufikia dola bilioni 630 katika akiba ya dola ya kimataifa. Pili, serikali ya Uingereza kwa ushirikiano na Marekani na Umoja wa Ulaya tayari imeshapiga marufuku Waingereza na wafanyabiashara kufanya miamala ya Benki Kuu ya Urusi, wizara yake ya fedha na hazina yake ya utajiri, hatua inayotishia anguko la thamani ya fedha ya Urusi. Tatu, Umoja wa Ulaya, Marekani, Uingereza na washirika wao pia wamekubali kuondoa benki za Kirusi kutoka kwenye mfumo wa ujumbe wa SWIFT inayowezesha uhamishaji wa fedha kimataifa. Kikwazo hicho kitachelewesha malipo inayoingiza Urusi kwa mauzo ya mafuta na gesi. Nne, Uingereza, EU, Marekani na nchi nyingine zimetangaza vikwazo vya bidhaa zinazoweza kutumwa Urusi. Hii ni pamoja na bidhaa za matumizi ya namna mbili, ambazo ni bidhaa zinazoweza kuwa na matumizi ya kiraia na kijeshi kama vile vitu vya teknolojia ya juu, kemikali au leza. Tano, kampuni kubwa ya mafuta ya Shell imetangaza nia ya kufunga shughuli zake nchini Urusi. Mtendaji mkuu wa Shell, Ben van Beurden, amesema wameshtushwa na vifo nchini Ukraine na uvamizi unaotishia usalama wa Ulaya. Tayari kampuni ya mafuta ya BP imeshasitisha ushirikiano na kampuni ya mafuta ya Rosneft ya Urusi. Katika kikwazo cha sita, serikali za magharibi zimeweka pia vikwazo kwa baadhi ya watu kupitia orodha maarufu ya wafanyabiashara wenye nguvu, matajiri na wanawake wanaojulikana kama oligarch. Saba, Ujerumani imesitisha kuruhusu bomba la gesi la Nord Stream 2 kutoka Urusi hadi Ujerumani kufunguliwa, huku Marekani ikisitisha ununuzi wa mafuta na gesi kutoka Urusi. Nane, kuanzia Machi 2 mwaka huu, Marekani ilipiga marufuku safari zote za ndege za Urusi kutoka anga yake. Tisa, nchi za Umoja wa Ulaya, Uingereza, Marekani na Kanada zimezindua kikosi kazi katika bahari ya Atlantic ili kutambua na kufungia mali za watu binafsi, makampuni yaliyowekewa vikwazo. Walengwa zaidi ni viongozi na wasomi walio karibu na serikali ya Urusi pamoja na familia zao. 10, raia wa Urusi pia watakosa huduma ya simu janja baada ya kampuni ya Apple kusitisha kuuza simu za iPhone na bidhaa zake zingine nchini Urusi. Wakati huo wafanyabiashara wengine wakubwa wa teknolojia kama Google na Twitter wakiwa wamepunguza biashara zao nchini Urusi. Kikwazo cha 11 kinajitokeza katika ulimwengu wa soka baada ya shirikisho la soka ulimwenguni FIFA na la Ulaya UEFA kuisimamisha Urusi kwenye michuano yake. FIFA imesimamisha timu ya taifa ya Urusi na vilabu kushiriki michuano yake yote ikiwa ni pamoja na ya kombe la dunia itakayofanyika Qatar. Kikwazo cha 12 ni pamoja na michuano ya FIFA kuzuia Urusi kushiriki michuano ya shirikisho la soka Ulaya na UEFA hadi taarifa nyingine itakapotolewa. Hadi sasa, rafiki wa karibu wa Putin na mmiliki wa Chelsea Roman Abramovich ni mmoja wa wafanyabiashara saba matajiri wa Urusi waliowekewa vikwazo na serikali ya Uingereza. Hata hivyo, Urusi inaonyesha jeuri ya kutishia utoaji wa huduma muhimu duniani endapo raia na taifa lake litaendelea kushambuliwa na vikwazo. Kwanza, Urusi inachangia asilimia zaidi ya 30 ya mahitaji ya mafuta katika soko la nchi za Ulaya, hivyo imetishia kusitisha huduma hiyo kwa mataifa ya Ulaya. Pili, Urusi inajivunia kwa huduma ya asilimia 40 ya mahitaji ya gesi katika nchi za Umoja wa Ulaya na tayari Putin ameshatishia kusitisha huduma hiyo endapo vikwazo vitaendelea. Na tatu, Urusi ni miongoni mwa mataifa matano yanayochangia asilimia 75 ya mauzo ya chai kote duniani, hivyo inaweza kuathiri sehemu kubwa ya soko la Afrika, hususan Afrika Mashariki inayoanza kuonyesha wasiwasi huo. Hadi sasa matumaini yanafifia katika mazungumzo ya kusitisha vita hivyo. Ukraine imeonyesha msimamo wa kuendelea kupigania ardhi yake huku Putin akigoma kubadili msimamo wake. Nani atazima vita hiyo? Makala hii imeandaliwa na Kelvin Matandiko na kusomwa nami Innocent Mashauri. Hii ni Mwananchi Digital.